Sikorekodi. Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika michezo, nami ndo Fabidigo. Msisahau kulike na kucomment na kushare hapo chini. Kitu cha kwanza kiwa ni hicho, tetesi za usajili duniani kote na Bongo hapa. Tetesi sana tunaegemea kwenye timu zetu kubwa ambazo ni Simba na Yanga. Simba na Yanga sasa hivi kuna tetesi kubwa kuwa zinataka kushindana mwaka kesho msimu ujao, maana zote zinashiriki katika klabu bingwa Afrika ambao ni CAF. Maana Simba baada ya kufuzu kufikia robo finali itaifanya Tanzania ishiriki timu nne ambazo shirikisho zitakuwa mbili na klabu bingwa zitakuwa mbili. Sasa uwepo huo ndio maana tumesikia tetesi kubwa kuanzia juzi, Vumbua TV inawapa kwa Yanga wanajiandaa kusajili wachezaji wakiwamo wabaya wa Simba. Vile vile wanataka wamchukue Ndemla ambaye ni mchezaji wa Simba kuanzia zamani, ana miaka 9 pale Simba kufikia mwaka huu alikuwa na miaka 9 ya kuichezea Simba. Sasa anataka aende Yanga akiwa kama namba 8, mpiga mashuti mzuri, manake kwamba pale amekosa nafasi, labda Yanga katika mfumo wa Yanga atauweza. Na Ndemla ameamua hivyo, maana kuna tetesi kwamba viongozi wa Yanga wamemfuata na amefikia mwafaka, maana ameona kuwa pale Simba kuna Chama, kuna Niyonzima, yeye anashinda kuika, kuna Mkude. Sasa anachokitaka sio pesa tena, kama ni pesa anayo, anataka mafanikio angalau aonekane ili aweze kwenda hata nchi za nje, labda akimwona akiwa anacheza. Maana sasa hivi nyota yake ni kama imeziba kutokana na kwamba achezi. Hatuna maneno mengi zaidi ya kuwataarifu kwamba endelea kuifuatilia Vumbua TV kwa kulike na kucomment na kushare. Comment yako ni muhimu sana, endapo utatuambia comment yako kwamba hii habari ni ukweli, ili sisi tukuletee ukweli mwingine ambao tunafuatilia leo na kesho kila siku, na muda huo huo tunarusha habari kwenye kulingana na tetesi za usajili zinavyoendelea duniani kote. Leo tumeegemea kwa Yanga, maana Yanga ndo iko juu sasa hivi kuleta wachezaji muhimu ili kukabiliana na timu kubwa kama Simba ilivyofanya mwaka huu. Asanteni sana, endelea kulike na kusubscribe. Nami ndo Fabidigo.